Acha nikupe maonyo aliyonipa Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa. Ewe askofu, mtumishi, mtume, nabii au mtendakazi yeyote, ama mshirika, au ewe ambaye una mpango wa kwenda mbinguni, sikia kile kitu Mungu amesema ninene na wewe. Mungu anasema kanisa lirejee na kuhakiki wokovu wake, kila mtu mmoja mmoja binafsi. Wokovu ni wa mtu binafsi, si wa kundi, si wa nabii, si wa mtume, si wa askofu. Hakuna madhehebu wala udini kwa Mungu. Hili ni dhehebu langu. Mchungaji wetu hatufundishi hivyo. Hakiki wokovu wako. Acha nikusomea andiko ambalo Mungu amenipa. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 10. Waefeso 5:10, maandiko yanasema, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Hakiki ni nini kinachompendeza Mungu. Je, uko katika mapenzi ya Mungu? Chunguza njia yako. Ukiendelea katika Efeso 5:11 anasema, wala msishirikiane na matendo ya giza yasiyozaa, bali myakemee. Ndiyo kazi ambayo Mungu ametupa. Lakini angalia vitu vinavyofanyika madhabahuni. Wale wanaoitwa manabii sio manabii wa kweli wa Mungu, wala unabii sio huo mpendwa, wala utume sio huo mpendwa, wala uchungaji sio huo mpendwa. Lazima ufahamu wako mbwa mwitu walioingizwa katika kanisa. Hakiki njia zako ikiwa kama unataka kumuona Mungu. Mungu amenituma, ni mjumbe ambaye nimekuletea, kama Yona alivyotangaza Ninawi ya kwamba ndani ya siku 40 kama Ninawi isipogeuka itaangamizwa. Ndivyo ninavyotangaza hukumu juu ya kanisa la dunia yote. Kila mmoja atasimama mbele za Mungu kutoa hesabu ya matendo yako. Hakiki ni nini kinachompendeza Mungu. Hakiki wokovu wako, angalia mwenendo wako, acha kufuata mkumbo. Funguliwa macho uweze kuona ni kipi kinachompendeza Mungu. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, Efeso 1:18. Tiwa nuru, omba Mungu akupe nuru. Wapendwa, narudia tena kusema wokovu ni wa mtu mmoja mmoja, sio wa kanisa zima. Maana tunapozungumza kanisa, jambo la kwanza tunazungumza as a collective church, yani watu wengi kama jengo, lakini kama mtu mmoja vile vile. Sasa hapa kumbuka, Mungu atakapokuja kulitoa kanisa, atatoa mtu mmoja aliyehakiki wokovu wake na kujua ni kipi kinachompendeza Mungu. Hakiki mwanadamu, hakiki mwanadamu, kipi kinachompendeza Mungu. Hakiki maradufu. Muombe Mungu akupe hofu, unyenyekevu, kutetemeka. Uwe mtu wa kujiuliza uliza njia zako, maana iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.